Mchezo wetu wa tatu wa kirafiki dhidi ya Haras El Hodoud umemalizika rasmi hapa katika uwanja wa Gadi mjini Cairo, na Simba tumepoteza kwa mabao 2-0 dhidi ya Haras El Hodoud. Umekuwa ni mchezo mzuri sana, umekuwa ni mchezo muhimu sana, na kocha Zoran Maki anasema mchezo huu wa leo umempa picha halisi ya kuangalia wapi anaelekea, na anasema ya wazi ya kwamba michezo miwili ya mwanzo ambayo tulipata sare na ushindi haikuwa michezo mikubwa ya kumpa mwanga, lakini mchezo huu wa leo dhidi ya Haras El Hodoud kwa ukubwa wake umemwonyesha ni wapi panaelekea.
We have time to correcting, and I hope we do that in the future. Today in the midfield, not quality, not opportunity, and small opportunity when have not have one man who killed the game, who score. This is more problem for our team.
And we didn't create more chance to score.
No, today don't have the more time. Also, the field is not very good, but it's not a reason today why we don't have too much opportunity, because today it's not a good game.
Next program.
Next program, we have one more game. We have more 1 week to correction and wait for the selection players, also for Ouattara come back from Cairo, and we see in the few days maybe have some news.
Kuna kuonesha wapi ulipo na wapi unaelekea. Lakini kiufundi anaeleza kocha Zoran Maki ya kwamba eneo la kiungo halikuwa vizuri hii leo kwenye kuanzisha mashambulizi, hata kwenye kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ameona huo udhaifu na anakwenda kufanya kazi. Lakini kiujumla kabisa timu yake anasema hii leo ilikuwa slow, ambapo ni kinyume na aina yake ambayo ya soka analoitaka la kasi, la spidi. Kwa hiyo anasema hiyo pia imechangia kwa namna moja ama nyingine kupoteza mchezo leo. Lakini yote kwa yote sisi kama Simba tunafurahia mchezo huu, na muhimu ambavyo nimekuwa nikisema ni kwamba muhimu zaidi kwenye mechi hizi za pre-season si matokeo, muhimu ni kuangalia ni kwa namna gani mechi husika imewanufaisha. Kwa sisi kama Simba tumefurahia mechi ya leo, tumeona wapi tunaelekea, wapi tulipo, na bado tuna wiki nyingine mbili hapa za pre-season za kuendelea kutengeneza timu, za kuendelea kuboresha timu, na tunaamini kabisa ndani ya wiki hizi mbili kupitia mchezo wa leo tunakwenda kurekebisha, na matokeo yake ni kwamba tufike kwenye kilele ambacho tunakihitaji.